Alijikuta ana kwa ana na mtu huyu.
Huwezi kupambana na mimi. Lazima utakwenda kuzimu wewe na mume wako Richard. Unataka kujua mimi ni nani, sio?
Ndio nataka kujua.
Mimi. Kumbe siku zote tunahangaika hivi hatuwezi kumbe kwa sababu ya uchawi wako.
There is a man who can challenge the power of God. Alex Mchawi.
Kwa nini mmefanya hivi kwa baba mimi Kinyogoli? Umeoa kaka zangu ndio msaidia. Sasa nataka baba yangu.
Alex Mchawi.
Hiyo adhabu ni yako au unataka kuingia kwa baba mimi Kinyogoli? Na isababisha tabia ondoka. Ale. Ale kama kufiche.
It is another big and fantastic horror movie from the director Musa Banzi. Alex Mchawi. Alex Mchawi. Now available on DVD and VCD. Grab your copy now.
Baada ya kufanya vizuri kwa filamu zake za asili Odama, Odama Mwanamwali na Beyonce Salata O Salato, director Musa Banzi anakushushia kitu kingine, Adima. Binti mfalme anatakiwa achague mchumba ili kuinusuru ngome ya Mwamba Kanyika.
Binti mfalme, usipokuwa makini katika uteuzi wako wa mume, Mwamba Kanyika itaparaganyika.
Ni filamu bomba ya kiasili iliyoongozwa na Musa Banzi. Adima binti mfalme amekorea penzi la Atuga mtunga mashairi. Prince Gadimba Gadiora Gadimba amepania kumpata Adima ili kutimiza mipango ya himaya yao Mwana Mkwaganile.
Unatakiwa uolewe na mtoto mfalme.
Nini?
Anaitwa Gadimba Gadiora Gadimba.
Baba, siwezi kuolewa na mtu nisiyempenda.
Upande wa pili wa sarafu mambo yanaenda kombo kwa himaya ya Mwana Mkwaganile pale dada yake Gadimba Princess Katalia anapotanguliza hisia za mapenzi mbele na kusahau uzalendo.
Na kuuliza nani nyoka?
Wewe hapo Gadimba, unajifanya mzuri sio?
Mimi nimekuoa ili nipate vitu fulani kutoka Mwamba Kanyika kama hivi watumwa.
Watumwa.
Ndani ya Adima utakutana na Bakari Iza, the Great King Mwamba Kanyika, Mary Mtemi, Princess Adima, Musa Banzi, Atuga, Mary Kirumbo, Asuna, Ramazan Ari, Prince Gadimba, Aziza Mohammed, Princess Katalia na Emmanuel Kasoga, Mtabiri Jagaraga. Adima Part 1, Part 2 sasa iko madukani, nenda kapate nakala yako, grab your copy now.
Adima! Adima!
Odama.
Twende Ogata.
Siwezi, nimechoka.
Niongoze Ogata nipate kutoroka mwenzio.
Toroke?
Ndiyo.
Tuelekee wapi?
Kuna misitu ya Igita.
Igita?
Ndiyo. Huko ndiko alikotupa mpenzi wangu Kantala. Naamini bado ipo hai.
Lakini Kantala ametangaza kuwa ameshakufa.
Huo ni uongo wa Dumba, hajafa. Tukimbie Ogata.
Siwezi, nimechoka.
Twende Ogata.
Siwezi, nimechoka. Siwezi. Odama! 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 Odama!
Vipi Sepetu?
Turudi.
Kwa nini?
Yaelekea Odama amepania kwenda msitu wa Igita.
Kwa hiyo
Turudi, ni lazima Adumba ajue kuwa sisi tumeenda msitu wa Igita.
Sawa, turudi.
Oh, miungu ya ardhi ya Mbambadu imeniokoa. Lazima nielekee msitu ya Igita. Lazima nionane na Kantala. Huu ni mto wa Simagugu, mto unaotenganisha msitu wa Igita na Mbambadu. Naona sasa nipo msitu wa Igita. Naomba miungu ya ardhi ya Mbambadu iniokoe. Wewe ni nani? Mimi ni Odama. Mimi ni Adama. Adama, Odama. Mbona tunafanana sana? Wewe unatokea wapi? Mbambadu. Ardhi ya Mbambadu. Mbambadu? Alishawahi kuniambia mama juu ya ardhi ya Mbambadu. Chini ya utawala ukoo wa Galagala huko Adumba. Mbona uko huku msituni Igita Adama? Umefanya kosa gani? Mama yangu hakuwahi kuniambia, ila aliniambia anatokea ardhi ya Mbambadu. Anatokea ukoo gani? Hakuniambia. Mbona wewe umekuja huku msituni Igita? Umefanya makosa gani ardhi ya Mbambadu? Ni mambo makubwa Adama. Twende huku. Sawa.
Vipi Sepetu? Odama ametuzidi nguvu Adumba.
Amewazidi nguvu? Unasema nini Sepetu? Yaani nyie wanaume wazima Odama anawazidi nguvu?
Tumekosa Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbambadu.
Sasa Odama atakuwa ameenda wapi?
Ametorokea msituni Igita.
Oh, masikini Odama. Anaweza akapoteza maisha yake. Msitu ule una wanyama wakali. Sepetu.
Ndiyo Adumba.
Fanya juu chini Odama apatikane. Nendeni kule kule mumfuate aliko msituni Igita.
Sawa Adumba, mtawala wa ardhi ya Mbambadu.
Na kutegemea Sepetu.
Sawa Adumba.
Ndio hivyo Adama. Sasa kwa nini unataka kuolewa na Adumba? Simtaki tu Adama. Mama aliniambia anatokea katika ardhi ya Mbambadu chini ya utawala wa ukoo wa Galagalauka Adumba, ndio aliyosababisha tuishi msituni Igita na mimi. Siku moja alipoteza maisha kwa kugongwa na nyoka katika pango la Ipuka. Tokea siku hiyo mpaka leo naishi peke yangu msituni Igita. Pole sana Adama. Asante. Mimi na wewe tunafanana sana sana, lakini mama yangu hajawahi kuniambia kama tupo mapacha. Hata mimi baba yangu hajawahi kuniambia kama tupo mapacha. Binadamu wawili wawili duniani. Kweli kabisa.
Sepetu.
Huu ndio mto mkubwa katika msitu wa Igita.
Kwa hiyo tupo msituni Igita.
Kabisa, tupo Igita.
Jua limezama.
Tutafute sehemu tuweke kambi.
Sawa.
Umeniita mtawala wangu ili nikutabirie juu ya Odama.
Sawa kabisa mzee Tambitambi.
Umewatuma maaskari wako ili wamfuatilie Odama, lakini hawatompata.
Hawatompata?
Ndio.
Lakini mbona askari waliowatuma ni shupavu?
Hapa tuangalie ushupavu, hapa tunaangalia utabiri. Utabiri unaonyesha Odama hawatompata. Kuna jambo lingine nikuambie.
Niambie tu.
Juu ya utawala wako Adumba.
Utawala wangu umefanya nini?
Utawala wako unahama Adumba, unakwenda katika koo nyingine.
Haiwezekani mzee Tambitambi, utabiri wako ni wa uongo. Haiwezekani utawala wa Galagalauka uende katika koo nyingine. Utabiri wako huo sio utabiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa ndipo alipokufa mama yangu kwa kugongwa na nyoka. Pole sana Adama. Hadi leo hii sehemu hii naitumia kama sehemu yangu ya maombi. Ukiomba mizimu ya Igita inakusaidia sana tu, inanisaidia. Basi naomba tuombe Adama. Sawa. Miungu ya misitu ya Igita, naomba mnisaidie siku moja nifike katika nikutane wa ukoo wangu. Miungu ya Igita, naomba mnisaidie. Mpenzi wangu Kansala awe hai na mwepushe na hatari zote.
Nina mashaka makubwa sana mzee wangu Palaganza.
Mashaka ya nini mtawala wangu Adumba?
Juu ya maneno ya Tambitambi.
Tambitambi yule mtabiri?
Bila shaka mzee Palaganza.
Yeye amekwambia nini?
Ameniambia utawala wa koo wa Galagalauka utahama na kwenda katika koo nyingine.
Hiyo sio kweli Adumba. Wewe ni mtawala na utawala wako utadumu milele kwa milele.
Safi. Safi sana mzee Palaganza. Bamba du, bamba du, bamba du.
Odama. Odama.
Sio Odama.
Unatuambia nini?
Mimi sio Odama. Naona amenifananisha na Odama. Potelea mbali, bora nikubali niende nikakuone ardhi ya Mbambadu.
Twende.
Oh, maskini. Wamemkamata Adama wakijua ndio mimi. Nijitokeze au nimwache Adama? Siwezi kujitokeza. Acha nimwache Adama akamatwe yeye. Nitakuwa sijamtendea haki Adama. Acha tu.
Mimi sielewi wazee wangu.
Huelewi nini mtawala wetu Adumba?
Acha kuniita mfalme wakati toka baba yangu amekufa hamtaki kunipa ufalme.
Adumba, wewe ndio pekee mtoto wa Galagalauka.
Kelele mzee Tambitambi, wakati wewe ndio unaniambia utawala huu unabadilika.
Adumba, mimi mtabiri tu Adumba, siwezi kukutabiria uongo.
Sasa Msisili, mnaficha nini? Hizi zote si njama hizi. Mnataka ukoo mwingine ndio utawale ardhi ya Mbambadu.
Kwani ulimtabiria nini mzee Tambitambi?
Mimi sikumtabiria vibaya Adumba. Adumba aliniita ili apate mwanga juu ya swala lake la ndoa.
Ukamwambia nini?
Ubashiri wangu umeonyesha utawala wa ardhi ya Mbambadu unahama toka katika ukoo wa Galagalauka kwenda katika koo nyingine.
Mnaona wazee? Sasa hizi zote si njama hizi. Nasema sikubali.
Sasa tatizo liko wapi mtawala wetu?
Yaani wewe tatizo ulijui mzee Msisili?
Sijui, labda sijakuelewa. Lakini wewe bado mtawala, bado kutawala.
Sasa kwa nini sitawazwi?
Tatizo bado hujaoa mtawala wetu.
Acha kulipaka mafuta kwa mgongo wa chupa mzee Tambitambi. Odama, mbio za sakafuni siku zote huishia ukingoni. Sepeto, kazi nzuri, vizuri sana.
Ndiyo mkuu.
Pelekeni ndani. Wazee, naona kikao chetu kimeishia hapa. Odama ameshapatikana, kesho ni ndoa na mimi kutawazwa kuwa mfalme wa ardhi ya Mbambadu. Bamba Bamba Bamba
Du du du.
Hivi nitaendelea kujificha msituni Igita mpaka lini? Lazima ni bado. Odama, Odama, sijui utajisikia vipi pale askari wa Adumba atakapotangaza kuwa nimekufa. Lakini siamini, siamini Odama, siamini kama unaweza kunisaliti na kwenda kuolewa na Adumba. Lazima nirudi katika ardhi ya Mbambadu kwa gharama yoyote ile. Lazima, lazima.
Pole sana Odama kwa tabu zote ulizozipata msituni Igita.
Asante.
Nafikiri umejionea mwenyewe kwa macho yako kuwa Kantara amekufa.
Kwa nini Odama alikuwa mtaki huyu Adumba? Mbona mvulana mzuri tu.
Sasa unasemaje Odama? Mimi ni yangu ni bado ile ile.
Mimi sina neno.
Asante sana Odama. Kesho tutafunga ndoa na mimi kutawazwa kuwa mfalme wa ardhi ya Mbambadu. Sepeto.
Ndiyo Adumba.
Nitakuwa malkia wa ardhi ya Mbambadu. Bahati iliyoje. Pole sana Odama msituni Igita. Mimi Adama, bahati hii siiachi.
Na kuahidi Odama, utakuwa malkia mwenye heshima kubwa katika ardhi ya Mbambadu, na nitakupa kila utakacho.
Heshima kubwa kama hii, kwa nini Odama alikuwa anaikataa? Huyo Kantara yupo vipi? Ah, atakuwa amekufa msituni Igita. Na hata Odama hatopona msituni Igita kwa kuwa sio shujaa kama mimi Adama.
Odama.
Unasemaje mtaala wangu Adumba?
Njoo nikumbatie. Nahitaji joto la mwili wako.
Kweli hujafa hujaumbika. Hatimaye kesho nitapata heshima kubwa. E miungu ya ardhi ya Mbambadu, nisaidieni.
Hatimaye Odama amekubali kuolewa na Adumba Galagalauka, mtawala wa ardhi ya Mbambadu.
Adumba hatimaye amepata kile alichokuwa nakihitaji.
Odi. Odi. Wewe nani usiku wote huu? Baya, ni mimi. Wewe nani? Kantara. Kantara? Ndio. Kantara. Mimi baya. Siamini macho yangu. Ama kweli maajabu hayaishi katika ardhi ya Mbambadu. Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Walile walile.
Liwaya waya waya waya.
Liwaya waya waya waya.
Liwaya waya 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 waya.
Liwaya